Lakini kwenye kusajili jitu ndo lile kamkumbe kamkumbe, manake likikimbia kulia limetoa nje, likikimbia kushoto limetoa nje.
Nani umesema? Nimesikia umesema Bamsa.
Anaitwa Elia Mpanzi, Mpanzi Msenene.
Yani Msenene, Elia Msenene.
Msenene, Elia Msenene.
Balale.
Balale Ngulu. Balale Ngulu.
Nguru, unawajua wale Balale Nguru?
Likubwa hivi na miguu mikubwa hivi.
Inakuwa mikubwa hapo, haina akili, unaikamata hivi tu ndi.
Balale Ngulu. Balale Ngulu. Ule Elia Msenene.
Na huyo Bamsa ni nani?
Bausa si yule Titi Jilonji, yule nani yule ana Mteba, sio Mteba.
Ambaye pia Mteba sijui kabeba, sijui kabeba nini.
Ni Miteba sio nini? Yule mtu mwili hilo, lakini kumbe mguuni
Antebe.
Uende kwenye masumbwi.
hamna kitu.
Aucho hawezi kumpata
Mbona forward mwembamba Dube yupo pale.
Wewe Aucho tenki wewe. Aucho midfield wewe.
Full tank.
Unaweza ukapata tenki kama lile linamwaga maji linapiga pasi hapa. Wewe unavaa masiala nini na nani na Khalid Aucho. Khalid Aucho kwanza, ngoja nimwage sifa za Khalid Aucho.
Ewa.
Kama kuna midfield nchi hii amewahi kucheza kwenye namba 8 mgeni, namba 6 mgeni, kumzidi Khalid Aucho ajitokeze hapo tumsikie mtu anasema tumpe zawadi. Khalid Aucho ni mchezaji kwanza, pasi accuracy zake ni hatari.
Ndio.
Lakini kwenye kuituliza timu, yani timu hata kama watu wengine watakuwa na papara papara, yeye timu anaituliza. Na usiombe akawa na Babu Kaju. Wewe Babu Kaju ana hatari.
Haya.
Wewe umeona mpasi wa Babu Kaju kwenda kwa Mzinze leo ule? Umeona utulivu wa Mzinze ule kwenye kusambaza sambaza zile migoli.
Kiungo fundi Bamia. Nimeona ndugu yangu.
Ndugu yangu, waambieni madunduka. Wanajitekenya, wanajitekenya, alafu wanacheka wenyewe. Unajua kwenye kujitekenya wanacheka wenyewe, wanajitekenyaje? Yaani wanaenda, wanaonga marefa, wanawapendelea na wenyewe wakikaa kwenye TV wanaangalia mpira kabisa, wanaona kabisa yani wanapendelewa, wanajiona kabisa wanapendelewa. Alafu akimaliza pale ndio kaa kwenye kioo, pointi 3 muhimu, tushapata ubaya ubwege. Endeleeni kujitekenya. Hakuna mtu ambaye tumemtuma sisi aje achukue hiyo alama moja. Alama moja tutaichukua wenyewe.
Kilaini.
Yaani wenyewe.
Sisi tushawaambia kaeni hapo juu. Nyinyi mnaongoza ligi. Ongozeni. Kweni na amani tu.
Niongezeni.
Si bado wabo?
Wewe si bado wabovu sana.
Ba, yani sana.
Muendeleeni kuchambua yani kwamba sisi hatujui kabisa.
Na wale wachambuzi nyakala sijui German machine, sio kocha, sijui sioni anachocheza.
Andikeni. Afike Krismasi mwaka mpya afike.
Hans Rafael namtaja.
Kalia Dodoma. Kalia Dodoma.
Tena tumtaje tena.
Hans Rafael.
Hans Rafael.
Andika tena, si alikuwa haoni Ramovic anachofundisha.
Yes, Hans Rafael, wewe rudi nenda kaandika andiko lingine.
Oruma Christmas afiki. Kumbe yeye ndo hana hela za Christmas za kufika.
Oruma naye alisema kumbe Ramovic anakula Krismasi yeye yupo.
Kalia Dodoma. Christmas kalia Dodoma.
Masiala hayo.
Wewe kalia Dodoma Christmas.
Siara ni.
Sasa si wanajitekenya? Kuna mechi inaitwa dabi ya Kariakoo ambayo mara zote kuna mtu huwa anapigwa kila siku kama mwembe wa uani.
Hewa. Dunduka. Unaungua. Dunduka.
Alama zetu bwana. Hapo mtoto mmoja kweli sio mtoto, mimi nimeamini.
Shetani, Mungu, gari, treni, watoto wenzie kumtumbukiza kwa shimo la choo, majirani, wachawi,
Anamtaka, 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 anamtaka. Anamtaka, anamtaka, anamtaka.
Mafuriko.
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 Tetemeko. Sasa ile pointi moja ile kila mtu anaitaka, lakini sisi ndio tutakaoenda kuibeba.
Linamtaka huyo mtoto.
Tutaibeba tu. Shekhe, tupe shairi hii.
Wananchi, limepigwa mpira funga mwaka, wananchi happy new year.
Hey.
Fountain Gate kachapika goli 5 kakalia. Sindo Yanga Afrika raha zimetuzidia. Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa nchia, gusa nchia twende kwao, pira la Kijerumani.
Twende kwao. Naam.
Usiombe ukutane nayo utagalagara chini, utakandwa mengi mabao, si hatuna majirani.
Naam.
Nikisema Yanga ya Ramovic tunasema ni Yanga ya Ramovic tuna
Mitano tena. Mitano tena.
Bwana Pila leo ilikuwa linaitwaje lile? Mmemsumbua sana Mtenje au kauli imempoa?
Hafu ule Mtenje, redio iko wapi ile?
Kauli kamdomo, kamdomo.
Iko wapi?
Redio iko wapi ile?
Haipo, haipo.
Sekeri iko wapi?
Sekeli iko kule. Kamdomo, kamdomo.
Kuna ile tunataka tusikie kidogo Mtenje alikuwa anasemaje?
Anakwambia Fountain Gate ndio timu yenye pesa.
Hajawahi kufungwa.
Fountain Gate, ukiona Fountain Gate ndio mna Mtenje. Tangu niwe sijui Dodoma sijawahi kufungwa kuanzia goli 2 na Yanga.
Tangu
Karupuka maneno.
Nipe ile clip jamani, tumsikie.
Kipindi cha kwanza kakandwa goli ngapi?
tatu.
Na yeye akiwemo.
Kakaunda goli.
Naombeni clip ya Mtenje. Tusikilize, hatukusikia vizuri.
Speed tufanye. Speed tufanye, speed tufanye.
Inawezekana hapa tukasikia sasa.
Speed tufanye, speed tufanye, speed tufanye.
Tuwekeni ile clip ya haraka haraka ya Mtenje. Anasemaje?
Subiri, tutaipata sasa hivi.
Alafu kuna mtoto mmoja hivi nasikia viongozi wake wanamsema kweli. Eti kwa nini role model wake Max Nzengeli?
Yule wa Simba. Yule wa Simba yule Chasambi.
Hii ya kamdomo.
Hiyo kamdomo.
Subiri.
Kesho sio kibarua. Kesho mimi naweza nikasema tunafanya tu mazoezi hapo tunaondoka. Si kesho tunashinda mechi.
Mpira unaujua lakini.
Bali naweza.
Lakini uweshi.
Na, sana. Niko hapa ndo maana naheshimu mpira.
Mbuli anaweza kweli?
Ndio maana nimefika hapa kwamba kwa respect ya mpira. Ila kikubwa kwamba tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, timu bora, timu nzuri na wachezaji wazuri, sio? Fountain Gate timu bora.
Ai.
Ina pesa. Ina kila kitu. Alafu ina Mtenje ndani yake.
Kamdomo.
Tusikitike kidogo jamaa.
Tatizo mdomo.
Na kacheza. Kwa Mtenje kacheza.
Kacheza dakika kipindi cha kwanza tatu.
Kwake.
Kocha kaambia mtulia mwanangu, siku ndo na kigundu chako.
Kwa Mtenje ndo kawaponza hivi. Kocha mfukuze yule. Ataiponza sana Fountain Gate.
Kamdomo, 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 kamdomo.
Jamani, asanteni.